Karibu kwenye Top 10 Countdown ya The Third TV, na siku hii ya leo tutakwenda kucheck out list ya warembo 10 kibongobongo wenye umri chini ya miaka 25 wanaovaa nguo za gharama na kupendeza zaidi. Aise, yani warembo hawa wamebarikiwa kuwa na miili ya nguo, miili yao haikatai nguo, wakivaa wanapendeza kinoma noma, lakini pia wamejaliwa kuwa na uzuri wa kuvutia zaidi. Okay, so kabla tujakwenda kufungua list yetu na kutazama warembo hawa, basi mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na story zote za burudani kila siku, bila kusahau top 10 kama hizi. Okay, basi moja kwa moja tufungue list yetu na tuanze na mrembo namba 1 and then tuta drop down mpaka namba 10. Namba 1 imekwenda kwake mwanadada Fahyma bana. Of course Fahyma haina utata kwamba huyu ni mmoja kati ya warembo wanaoitikisa nchi ya Tanzania kwa sasa. And of course kwa upande wa kupendeza, Fahyma anajitahidi sana kuvaa nguo ambazo zinaendana na mwili wake na si midosho ya Kariakoo. Fahyma anavaa nguo unaona kabisa ni nguo classic, nguo quality kama ambavyo unaona hapo, nguo ambazo gharama zake si chini ya laki bana. Yani hii si midosho wala si mitumba kabisa kabisa. Okay, so huyu ni Fahyma ambaye ametufungulia listi yetu na kukamata nafasi ya kwanza kama ambavyo unaona hapo. Okay, right. Basi tuendelee na listi yetu right now, tutazame nafasi ya pili ambayo imekwenda kwake Official Nai. Huyu ni mrembo ambaye anajihusisha na michongo ya video vixen kibongobongo hapa. And of course anafanya poa sana katika masuala mazima ya video vixen. So kwa upande wa urembo pia Official Nai amejaliwa kuwa na sura lakini body pia yenye mvuto kinoma noma. Na kwa upande wa mavazi kama ambavyo unaona hapa kwa baadhi ya picha zake huko mjini Instagram, Official Nai amekuwa akijitahidi sana kupangilia dress code zake, lakini pia brand anazovaa ni brand za thamani kwelikweli kama ambavyo unaona hapo kiatu lakini pia outfit yake kuanzia juu mpaka chini, aisee, ni noma kweli kweli. So huyo ni Official Nai bana katika nafasi ya pili na hajapendelewa kabisa kuwa hapo. Nafasi ya tatu imekwenda kwa mrembo Paula wa Kajala ambaye huyu yeye anajihusisha na masuala mazima ya mitindo, yani fashion kiujumla. So far anamiliki duka la nguo right now, so kupendeza kwake yeye imekuwa ni kawaida sana. And of course amekuwa akijitumia mwenyewe kama modo wa duka la nguo zake, na kutokana na namna ambavyo amekuwa na mwili mzuri lakini pia na urembo wake, so hiyo kazi hajajipendelea kabisa kujipa. So huwa anapiga picha na nguo zake kadhaa za dukani kwake pale, lakini picha hizo zimekuwa na mvuto sana na kuvutia wateja wengi sana kwenda kununua nguo katika duka lake hilo la Paula Closet ambalo liko mitaa ya Mlimani City hapo jijini Dar es Salaam. Okay, so huyo ndo real Paula, mrembo Paula wa Kajala ambaye of course kwake yeye mapicha picha huko Instagram yamekuwa ni mengi sana, na kila picha anayotupia basi ujue amependeza. So hatujamweka katika listi hii eti kutokana na kwamba yeye ni mrembo ambaye anamiliki duka lake, so huwa anapiga picha na nguo za dukani kwake. No, Paula kama Paula huwa anapenda kuvaa hata before hajawa na duka, na alikushaweka wazi kabisa vitu anavyopenda yeye ni kuvaa na kusikiliza music. So huyo ndo Paula Kajala katika nafasi ya tatu. Anyway, tuendelee na list yetu right now, tutazame nafasi ya nne ambayo imekwenda kwa mrembo 20 all the way from 255 Bongo. 20 right now ameamua kujihusisha na masuala ya muziki, lakini back in days alikuwa ni mwanamitindo matata pamoja na video vixen ambaye alikwisha tikisa sana nchi hii ya Tanzania. So mrembo 20 kwa upande wa kuvaa, of course hatuwezi tukamweka pembeni kabisa, na ana mwili ambao haukatai mavazi pia. Mrembo 20 amekuwa na mwili fulani hivi kwanza una mvuto hali ya juu sana. That's why hata wasanii wengi sana wamekuwa wakipenda kumtumia kama video vixen katika ngoma zao. Lakini kwa upande wa mavazi, Tweni naye pia hayupo nyuma hata kidogo. She is very stylish, anavaa nguo ambazo zinakwenda na wakati, lakini pia si midosho, ni nguo fulani hivi classic kama ambavyo namna unaona hapo, na zinamkaa katika mwili wake, au sio bana eh? Okay, so huyo hapo ndo Tweni bwana katika nafasi ya nne, na nafasi ya tano imekwenda kwake mwanadada Posh Queen Sanchoka. Huyu yeye amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na kuwa na bodi la hatari, yani bodi matata, bodi la kuvunja chaga. So far Posh Queen ni moja kati ya warembo ambao wanaongoza kwa kuwa na bodi la hatari kibongobongo hapa, okay. Kwa upande wa mavazi, Posh Queen naye pia amekuwa akijitahidi sana kutupia nguo ambazo zinamfanya atokelezee na kuwa na mvuto zaidi, okay. So huyu hapo ndo Posh Queen, katika mitoko yake huwa havai midosho kabisa kabisa, na huyu bwana tunaambiwa yeye mara mingi zaidi mavazi yake huwa anaagiza kutoka nje ya nchi, yani nguo zake hachukulii Kariakoo pale Karume, au sio bwana? So huyo hapo ndo Posh Queen bwana Sanchoka, au sio? Of course wengi wanamfahamu zaidi kutokana na umaarufu wake mkubwa ambao umejizolea unaotokana na kuwa na umbo lililozua gumzo mjini hapa. Namba 6 imekwenda kwake mtangazaji wa Wasafi TV, hapa namzungumzia mrembo Ami Girl. Huyu ni mmoja kati ya warembo ambao wanatikisa nchi ya Tanzania kwa sasa. Of course kama hujawahi kumzingatia Ami Girl basi hebu mzingatie kuanzia sasa. Check out picha zake pale mjini Instagram, utagundua kwamba bana huyu mtoto anapenda sana kuvaa. Umri wake ni mdogo sana, huyu yuko chini ya umri wa miaka 25, lakini amekuwa akijitahidi sana kutupia mavazi ya ambayo yanaendana na mwili wake, lakini pia mavazi classic. And of course moja kati ya sifa kubwa sana za watangazaji wa TV ambacho ni kigezo kikubwa pia ni suala zima la mavazi. Mtangazaji yeyote wa TV lazima awe anajua kuvaa bwana. So far Ami Girl kwa upande huo wa mavazi hatuna doubt, au sio bana? Ni moja kati ya warembo ambao wanatupia mavazi ambayo yanawafanya watokelezee, lakini pia yanamfanya awe na mvuto zaidi. Huyo hapo ndo Ami Girl katika nafasi ya 6, na nafasi ya 7 imekwenda kwa mrembo huyu all the way from kodi ya 255 Bongo, anaitwa Z Cutie. Huyu naye pia ni moja kati ya mavideo vixen matata sana kibongo bongo hapa, lakini pia amekuwa ni mrembo mwenye mvuto sana ambaye anavutia wasanii wengi na wanatamani kufanya naye kazi. That's why amekuwa anakula deal nyingi sana za video vixen. And of course kwa upande wa swala zima la mavazi, Z Cutie naye pia ana balaa, she is very stylish. Yani Z Cutie ni mmoja kati ya wasanii ambaye anajua avae nini na wapi. So far pamoja na mwili wake umekuwa haukatai nguo bwana. Mwili wake pamoja na mavazi anayovaa huwa vinamfanya kuwa na mvuto zaidi kibongobongo. So kama ambavyo unamuona Z Cutie mmoja kati ya warembo ambao mavazi anayoyavaa huwa yanamtoa sana. Of course unaweza ukapita katika Instagram account yake hapo and then ukajionea picha zake zaidi, namna ambavyo ana drip na anapendeza kinoma noma na anajua avae nguo gani. Okay, so huyo hapo ndo Z Cutie katika nafasi ya 7. Right now tutazame nafasi ya 8 ambayo hii imekwenda kwa mrembo all the way from kodi ya 255 Bongo. Huyu si mwingine ni Abby Chams. Abby Chams huyu ni mrembo ambaye anajihusisha na masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava bana. So naye pia ni mmoja kati ya warembo wenye umri mdogo sana kibongo bongo hapa. Huyu bado naye pia hajafika hata miaka 25, lakini ni mrembo mwenye mafanikio makubwa sana katika swala zima la muziki. Na kwa upande wa kuvaa, Abby Chams pia amekuwa akijitahidi sana kutupia mavazi ambayo yanaendana na mwili wake. Huyu ana kamwili kadogodogo fulani hivi, okay? So amekuwa akipenda sana kuvaa vinguo vifupi vifupi kama visketi design kama ambavyo unaona hapo, ni visketi fulani hivi vinakuwa vifupi vifupi, au sio bana? Yao. So huyo ndo Abby Chams katika Nafasi ya 8, ambaye of course ni mrembo ambaye amezua gumzo sana haswa haswa katika mwaka 2022 ambapo ameonekana sana sana akibounce na mastaa mbalimbali wa nchini Tanzania hapa, tena mastaa kubwa sana akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo pia Rayvanny, Harmonize. So Abby Chams amekuwa ni gumzo sana, na hii ni kutokana na urembo na uzuri wake, lakini pia ni moja kati ya mrembo ambaye anajua sana kukitumia kiuno chake. So far Abby Chams amekuwa ni gumzo sana kibongo bongo hapa. So hiyo ni nafasi ya 8, and right now tutazama nafasi ya 9 ambayo imekwenda kwa msanii ingizo jipya kabisa all the way from record label ya African Princess. Hapa si mwingine anayemzungumzia ni Yammi bwana. So far Yammi japokuwa bado ni mgeni katika game ya Bongo Flava, lakini ametuonesha kwamba ana kitu, na katika swala zima la urembo of course no doubt Yammi amekwisha pewa tiki, yani Yammi amekwisha pewa go ahead. Na mashabiki wengi sana wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakimpa angalizo Yammi kwamba asije akajisogeza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kutokana na uzuri wake Diamond hawezi akamwacha kabisa. Hivi ni vitu ambavyo Diamond huwa hawezi kuvivumilia, lakini pia wengi wamekuwa wakienda mbali zaidi na kumpa pole ndugu yetu bwana Billnass kwamba haya ni majaribu ambayo ameletewa nyumbani kwake. Sasa itakuwaje bwana eh? Noma kweli kweli. Of course katika swala zima la mavazi, mrembo Yammi mwili wake pia umekuwa ni mwili fulani hivi ambao anapendeza sana akivaa nguo ndefu, magauni marefu marefu kama haya ambayo amekuwa akipiga nayo picha kwa siku za hivi karibuni. Yeah, as you see ladies and gentlemen, kiukweli yanamtoa kweli kweli na anapendeza, si masihara. So right now ameingia katika listi hii na kukamata nafasi ya 9. Anayetutimishia listi yetu katika nafasi ya 10, huyu si mwingine bali ni mrembo Sonia, mtoto wa Mona Lisa. Sonia yeye amejikita zaidi katika masuala ya fashion, lakini pia si fashion tu. Sonia anafanya muziki wa Bongo Flava akiwa amejikita zaidi kwenye kufanya cover za wasanii mbalimbali ambazo of course Sonia anazipatia kinoma noma hizo cover. So unaweza ukapita katika account yake ya YouTube pale anatumia kama Sonia Mona Lisa, and then ukacheck out cover mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, na amekuwa akichukua umaarufu mkubwa sana kwa mjini YouTube na mashabiki wa kutosha tu. So huyo ndo Sonia wa Mona Lisa, binti mdogo kabisa ambaye of course ana miaka kwenye 21, 22, 23 hivi, hajafika hata umri wa miaka 25 huyo, lakini amekuwa moja kati ya warembo ambao ni gumzo kweli kweli kibongo bongo hapa kutokana na uzuri wake, lakini pia namna ambavyo anajua kutupia mavazi, au sio? Okay, na havai midosho pia kama ambavyo unaona hapo brand zake ni very expensive, au sio? Okay, so hiyo ndo list bana ya warembo 10 all the way from 255 Bongo wenye umri chini ya miaka 25 wanaojua kuvaa na wanapendeza zaidi na wanavaa mavazi ya gharama kubwa zaidi, si chini ya laki bana. Mitoko yao huwa ni very expensive. Ladies and gentlemen, what's your comment? Tupe maoni yako kuhusiana na listi hii. Je, unahisi nani tumemsahau kumweka katika hii listi, ama una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mastaa wako ambao wametokezea kwenye hii listi? Okay, so usisahau kusubscribe pia kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku, bila kusahau breaking news, lakini pia top 10 kama hizi huwa zinadondoka hapa kila siku.